Queen JB. Queen. Ah, sawa. Ah, sawa sawa. Ah. Queen JB. Ah. Aya, ya, ya. Yaani wewe uangalie Bongo Flava nani? Bongo Movie. Queen JB. Aya, ya, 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 ya. Eh? Kumbe ndo huyo. Ndio mtumishi wa Mungu, ndio maana kampuni yao Yerusalemu. Ah, Queen JB. Ay, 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 ay. Ah, kwa hiyo huyu kwenye maombi yake, baba ninaileta movie bwana. Ninaombea uzinduzi wa movie. Queen JB. Au ndio mume wako ataenda Iringa na vijana zake mtambalike nani? Wakubwa. Queen JB. Ah, basi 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 wakubwa basi. Ah, Queen JB. Nashukuru sana bwana. Mzee wa kanisa naye nimemuona. Mama mzee. Mama mzee ndo anakaa mbele. Sawa, sawa. Mama. Mbele mwenyewe. Sawa. Mama mzee wa kanisa mbele kabisa mnakaa. Unakuonaga. Kipindi cha saa ya faraja Jumatano. Ah, ndio. Unasema na mama? Mama mheshimiwa. Dr. Mramba. Mama mheshimiwa nimekubali. Tena na hicho kitenge, hicho amini hicho kilemba nimekubali. Na hicho kilemba ukipiga hapo na afya kama yako ndio kinakaa. Ndio maana wewe mama Lwakatare nani? Watu wenzao kilemba kama hicho wanaanza kana tembea hivi. Lakini hiyo very nice. Sasa hapa kabisa nyuma watoto. Mzee, mama naye sogea hapo Picha hapo na vizuri. Maza picha hapo alafu niwakaribishe sasa wakabidhi zawadi.
Ataonekana ameshuka sana au amepungukiwa, lakini hizo nila za shetani ili kujaribu kuendekeza matatizo mle ndani. Sasa mimi nawasihi hilo neno samani liwe neno linalotawala maisha yenu. Mike, ukimkosea Anifa usione aibu kumwambia nisamee mke wangu. Anifa, Mike ukimkosea Mike usione aibu kusema mume wangu nisamee. Ili neno linafuta kila kitu, na Mungu awabariki na kutakia maisha mema ya baraka ya mafanikio. Mungu awabariki baraka zote za Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Sikia mmoja. Mama ametoa usia vizuri. Au sijui na mimi unipe kabisa kwa niaba ya nani ya binti mwingine. Na unajua hii familia inafuata Biblia na mimi nimekubali. Kwa sababu hata katika neno la Mungu katika Yoshua 1:8 nasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Haleluya. Mama nimekubali. Na mimi ndio maana nilivyoongozwa katika familia yenu ni Bwana amesema. Haleluya. Asante sana. Kuna kapo hapo ya miaka 20 ni mmoja nilikwambia. Kapo hapo bado miaka 20, bado ana amani, bado ana furaha, bado wako vizuri. Sasa hii kapo ya miaka 20 ambayo wakati tunaanza mama alikuwa amekaa huko, baba alikuwa amekaa hapo. Imetokea nini hapo ndio wewe? Ah, sawa, sawa, sawa. Sasa hii kapo ya watu wote. Watakaposimama wote kwenda kutoa zawadi, wageni waalikwa wengine tunawafuata wao nyuma, na kuja pita hivi wanakuja, unaweka pale zawadi, unatoa mkono alafu unaenda. Tukimaliza wageni waalikwa wote tutafuata vikundi tukianza TRA. But this time karibu sana.
Ndio kawaida yetu hapa. Kama unavyowaona wengi wameolewa CB kwa CB, wengine tumeolewa nje, wengine wameoa nje. Kwa hiyo Mr. Michael, mruhusu Anifa akikuomba nafasi, pia kama unataka kujumuika nasi tunakukaribisha. CB kama CB tuliweza kupata kiasi cha shilingi milioni 3,230,000, lakini Bi Anifa akatuambia no, hamwezi mkaletea zote zawadi, nahitaji niingize kwenye bajeti yenu ya chakula na vitu vingine. Kwa hiyo tukamkabidhi Bi Hanifa milioni 2,700,000 na something, lakini leo tumemletea cash ili aweze kuendeleza nafasi iliyobaki, asibaki mtupu. Kwa hiyo Anifa.
Kesho mauti nakusaidia. Anifa, tunakutakia maisha mema. Wewe ni mjasiriamali mzuri licha kwamba unafanya kazi TRA. Tunaomba pia ukafanye shughuli za kibiashara, usijibweteke na kazi za TRA. Nenda kafanye biashara, kazi zipo lakini biashara ni nzuri. Hongereni sana na karibuni sana. Asanteni.
Asante. Hivi huyu naye aligombea ubunge lini? Maana anaongea nini tumeolewa nje si nini nini. Alafu kuna mdogo wangu huyu hapa. Huyu hapa mdogo wangu. Hivi ndio uliolewa na huyu Asibine?
Ndiyo.
Kwa hiyo nyinyi chuoni mlikuwa na mambo ya chuoni na mambo yenu ya kibinadamu. Sasa kweli nimekubali. Yaani mwakubali. Hebu kaka wapige picha. Ngoja kwanza kaka, naomba wapige picha. Wewe mwenyewe umesoma VETA alafu upige kwa nini? Piga picha bwana. Ala.
Kamati ya Standard and Speed ni kamati tumefanya vikao vichache katika muda mfupi ambao tulikuwa tumepewa, na ukizingatia hali ya kiuchumi, lakini kamati imefanya kazi kubwa, wamejitoa kwa hali na mali. Kamati oye! Kamati safi! Bwana harusi safi! Bibi harusi safi! Naona muda unatuishia, lakini vinywaji bado tunavyo, vyakula tunavyo na burudani ipo. Kwa hiyo sina mengi, ila ningependa niwatambue watu wachache. Kwanza kabisa, Bwana Katibu Mr. Kasisi kama
Imeanza muda lakini still bado watu wamekuwa wengi na wamejaa vizuri. Sasa of course kama familia wanataka kuwashukuru, alafu baada ya hapo sasa tutatangaza kinachofuata.
Asante MC. Kwa niaba ya familia hii, mimi na mke wangu Anifa, napenda niwashukuru wageni wote mlioweza kufika. Tunafahamu kama alivyosema mwenyekiti, hali ya hewa si nzuri, lakini leo tumeona viti vimejaa. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Actually tunawashukuru sana sana sana, mimi na mke wangu. Mungu awabariki. Karibuni tena. Asanteni.
Asante sana. Sasa mimi nafikiri sasa hivi tusimame wote kwa pamoja, alafu tutawaruhusu maharusi sasa mwanze kwenda. Watatoka huko wanatupungia mikono. Kwa hiyo tutasimama, tutakuwa tunawapungia mikono kuwatakia baraka za Bwana ziende pamoja nao na Mungu aendelee kuwa katika upande wao. Kwa naomba wote tusimame maharusi tutakapokuwa wanatoka, baadaye pia na pande zote mbili mtakuwa na nafasi nzuri sana ya kwenda. Mziki utaendelea, la kuendelea kucheza uwe na uhakika wa usafiri. Kwa naomba ambao mko single, hata Maendeleo Benki ambao mko single please. Ambitious ambao mko single, litarushwa huwa nitahesabu mpaka tatu hapo. Ngoja nani? Masra. Mwana kusogea sogea kidogo. Bwana sogea. Sogea. Nani? Bwana harusi sogea kidogo. Sasa huwa linarushwa. Huwa linarushwa. Moja. Studio moja. Huwa linarushwa. Moja. Mbili. Ngoja kwanza. Dada, calm down please. Calm down. Yani calm down. Yaani ana pressure kidogo. Huwa inaenda moja,
Tulia basi bo.